أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Twa Idrisa Mgosi akitokea maeneo ya Manzabe anasema kuwa ni dhambi, na unavyojua kuna wanyama waharibifu. Je, shekhe, nikimuua nyani nitapata madhambi? Shekhe, jinsi ukimwangalia usoni anamwaga machozi. Karibu sana shekhe.
Wanakubaliana wanachuoni kwamba wanyama pori hawa ambao wanafanya madhara kwa wanadamu, ima mazao yao au wao wenyewe, inafaa kuwaua,
Ndio. Ndio.
lakini sharti la msingi wawe muudhia, wenye kuudhi wanadamu, ni halali kuwaua.
Ndio.
Lakini kama hana maudhi unakwenda kumuua kwa namna gani? Unaona, hakuna haja ya kumuua. Wamuulia nini? Mwenyezi Mungu kaumba viumbe hivi ambavyo havikuwa na adha na wala madhara kwako wewe.
Ndio.
Kuna kweli vidudu vimeambiwa tuwaue, hasharati kwa mfano kama hawa mbu, sijui majinzi, manini, manyoka, manini, vitu vina madhara ya moja kwa moja.
Nyoka. Ndio.
Lakini mnyama kakaa twiga au nini unakwenda kumuua, tembo hujamchokoza, unaona, hajakufanyia dhara lolote, unakwenda kumuua. Hakuna dalili ya kisheria ukimuua bila sababu ulipe nini fidia, hakuna.
Ndio.
Lakini kuna mlango wa ta'zir, kama ikiwa wanyama wale wana maslaha.
Ndio.
Kwa mfano kama tumewaweka kwa ajili ya utalii, tuwapata fedha za kigeni kwa sababu ya kuwaona, kuonekana wale wanyama.
Sahihi.
Huku kwetu Mwenyezi Mungu kabariki ardhi yetu, kuna masimba, kuna matembo, wanyama wengi ambao huko Ulaya hakuna wala Arabuni.
Ndio.
Sasa kila siku serikali inasema habari ya uharamu wa nani, majangili hawa, kazi yao kupiga, kuwaua tembo na kuchukua pembe za ndovu, kuwaua wanyama bila sababu yote, kwa sababu ya maslahi ya kidunia.
Ndio.
Sasa ukishawaua hawa nani, hawa tembo, hayo biashara ya utalii itafanyika vipi?
Hakuna tena.
Si mmeua. Kwa hiyo waliul amri, kiongozi wa nchi akisema bwana marufuku na atakayemuua basi tutamwadhibu ta'ziri kwa namna kadha kadha, ni halali kwa sheria ya Kiislamu.
Ndio. Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku, na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا.